SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kobe, wewe unamuogopa Kobe? Panda basi nenda. Upige picha.
Mbona kwa wawili?
Nenda.
Kuna kwanza mmoja hapa hapana.
Kobe anataka mazoezi Kobe.
Hafanyi kitu bana. Mwizi huyu.
Hapana, hatujaruhusu kupanda. Kwa ajili ya kuonesha tu.
Asogee hapa yani kwako.
Unaweza kwa nani unaweza kama ni swala la kupiga picha basi
Kobe. Ile Kobe Kobe ndio huyo, yuko wapi kumbosi?
Haya, sasa kaa chini. Nani anapiga picha?
Mara kakubana.
Sogeni, sogeni kidogo, fungua. Tunaitengeneza.
Jamani, tunataka tupate picha sasa.
Picha unazitumia hata kwenye muziki hizi. Huyu ashaogopa Kobe. Dula.
Nataka niongee kidogo kabisa hapo.
Poa.
Tuko Iringa na kama unavyojua sisi kama Watanzania wanamuziki, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia na tunashirikiana na serikali yetu katika kutangaza utalii wa ndani. Na ukizungumzia utalii sio tu kuongea projo projo, ni kwenda kutembea nayo kuona mazuri tunayaona, na tunaamini sio sisi hata nyinyi mnatamani. Leo tuko Iringa hapa na kikweli nipo pembeni na washikaji zangu wana Kobe hawa. Tuna ball, tumechill kabla ya show baadaye, kabla kwenda pale Samora Stadium au vipi Wasafi Festival.
Umecheza na Kobe.
Unani huu?
Hapa ni yellow baboon.
Bwana jificha wewe.
Hey, boso.
Msikize poa.
Bwana sasa rukia huko.
Ah, huko sasa tunarukia huko wanyama wanaoendelea hao.
Rukia huko. Naomba njia hapa kidogo.
Tutakwenda taratibu kidogo.
Wanaokuja hapa kuna fisi. Unaona mjinga huyo?
Sasa karibu Diamond. Huyu ni fisi miraba, yule ni fisi madoa.
Karibu.
Fisi madoa huyu
Fisi huyu ana uwezo wa kuishi miaka 10 hadi 15. Na fisi huyu anakula nyama na matunda.
na matunda, wakati ule
Lakini fisi yule anakula nyama na mabaki. Karibu sana Iringa.
anaweza kula pia mabaki, yani tunasema mizoga ile ambayo inakuwa imeachwa na wanyama wengine kama simba na chui. Lakini tunasema kwenye yale mashamba ya kulelea wanyama kwenye zoo anaweza akaishi miaka 10 mpaka 15, lakini sio kwenye mazingira yao halisi kama porini, kwa sababu kule porini hawezi kufika hicho kiwango, kwa sababu uadui unakuwa mkubwa, maadui ni wengi, hawezi
Ukisikia fisi anayening'inia ndio huyo.
Tunaita predation.
ya kwa sababu wao kwa wao pia wanaweza kageuka kuwa maadui, ukamkuta huyu anawinda watoto wake.
Kwa kiufupi yule ni ganda la ndizi.
Karibuni sana, karibuni kwenye mapori yetu ya akiba.
Sogea basi kidogo, anataka kumnani.
Tuone kawasha moto. Kama nawe anaweza kukuzuru huyu.
Vibaya sana.
Eh?
Vibaya sana.
Ah bwana.
Nafanana nani? Eti anafanana mtoto.
Kaka, unataka useme nini?
Kwa kweli hicho ndio kilichopendeza. Sema sifa yake kama anaweza kala nyama.
Eh bana kali.
Sio mabaza.
Fisi.
Kumbe leo anatutukana fisi la.
Si wala nyama.
Ah, mzee wa ganda la ndizi ona alivyobomu.
Hapana, kapumzika.
Mtu huyu ndo mtu wa misosi mifupa mazao finishing.
Huyu ni bwana usafi kimsingi tunamuita.
Anapenda usafi.
Bwana usafi, kwa hiyo inawezekana
Mizoga.
Anasafisha yeye.
Yaani ukifa yeye anakula.
mizoga yote nini hapo.
Au si mzee wa mifupa imebaki hapo imebaki.
Anahakikisha kwamba amekula mizoga. Ni mvivu sana wa kuwinda, lakini kwenye mizoga ndio yuko vizuri.
Sasa hivi mtakuwa toa watu.
Ili tumekuja kulijenga hapa. Vipande vipande tumeunganishia.
Tunawaza hizi waya Simba akiamua.
Ah, bana mtakuwa toa watu.
Hapana, tunawatoa tu.
Ah, wanampiga sindano.
Hatuwapigi sindano.
Kalala huyo, kalala.
Tunawatoa kitaalamu, kuna namna tunawatoa.
Yaani kwenye kinini?
Twende kwa chui sasa.
Ah, huyo ndo mazoea hataki.
Alafu namalizia na Diamond.
Kaka, mwangalieni wote. Unaweza kumshtua tuone vibe yake kidogo.
Hapo kidogo bro. Bro. Mkali sana.
Tunashoot
Mkali sana na hataki utani.
Hasira huyo.
Kwa hiyo na ndio maana tumeweka hata hii kamba kwamba iwe limit yake.
Hataki.
Jamani.
Nataka apate miti.
Alafu anapanda kama tuingia kwenye mabati, atakuingia kwenye mabati.
Tumefunga mpaka juu.
Anakinukishaga huyo akiamua.
Mpaka hapa tumefunga.
Huwezi kumuinua. Ana hasira sana.
Ananyanyuka pale anapotaka yeye.
Na nyinyi mpeni sana kumletea mazoea.
Hatutakiwi Ana uhuru wake.
Is a highly disciplined animal. Yaani ana
Picha. Imekuja mzima kama. Na hata wakati wa kumuondoa hapa tutamuondoa akiwa mzima hivyo.
Halali.
Wanamuingiza, unaona cage ile goodbye.
Boss.
Ile katikati.
Wakati wa kumuondoa mumtie sindano lazima.
Ile ndio ya kumsafirisha.
Hapana. Anasafirishwa akiwa mzima kabisa.
Kwa wanamsukuma, wanaifungua, anaingia.
Wanaisogeza karibu.
Anaingia tunafunga.
Sasa ule wake ikatike.
Hapa nataka
Uweza kana kilo ngapi huyu?
Tuna sound check twende. Ah, sogea huko, sogea, sogea.
kwa pamoja.
Sale, umemwona?
Nataka Wasafi timu wote muhakikishe kwa pamoja.
Sasa kuna mtu anajiitaga Simba, si aingie huko?
Simba.
Kuna mtu anajiitaga Simba, ngoja aingie huko.
Salama. Nataka wote kwa pamoja.
Odi jamani ni.
Sogea kidogo mbele, sogea mbele huko.
Mkiwa na Simba.
Jamani sogeni basi huko mbele.
Jamani, sogea huko kidogo.
Ngoja.
Odi odi hapo jamani jamani.
Sogea kwa pamoja ili
Umesikia? Yani hapo wewe uko mbele, mimi ukinisukuma siwezi kusogea.
na ningependa Simba mwenyeji aweze kufahamiana na Simba wenzake. Jamani, habari ya mchana. Hana shida. You are very safe. Baba. Baba unakimbia kule.
Mziki umewaka.
Baba unakimbia ndugu zako.
Bwana wewe unafanya
Okay.
Endelea kucheza naye basi.
Siwezi kuogopa mtu mwingine.
Jamani, naomba tusikilizane.
Unasikia kitu hicho?
Naomba tusikilizane.
Umeona mziki umewaka afu CD 700.
Aha.
Hapa tuna aina mbili za simba. Kuna simba dume na simba jike.
Shida yako kuangalie.
Lakini kimsingi kwa maumbo ya nje kirahisi kumgundua ni kutokana na dume ana hii sehemu ya mbele ya kifua ana manyoya marefu ambayo jike yeye anakosa. Lakini pia hayo manyoya kwa Kiingereza yanaitwa mane. Sasa unawezaje pia kumtofautisha labda simba jike na dume? Kwa mfano hapo alivyosimama kwa huku nyuma unaweza kuziona korodani. Kwa hiyo unaweza kukuta kama amejificha kwenye kichaka, hii sehemu ya nyuma unaweza pia kumgundua jinsia yake tofauti na jike kutokana na. Lakini tabia ya simba, ana tabia zaidi ya mbili tatu ambazo ni interesting.
Waambie vijana wajue hawa.
Aha, ya kwanza.
Kitu cha kwanza ni kwamba simba anaishi kwenye maisha ya kijamii, tunasema ni social animal. Ni mnyama mtu wa watu. Na ninaposema pia mtu wa watu, pia kwenye maisha yake ya kindoa ana fursa pia ya kumiliki jike zaidi ya mmoja.
Asante baba, asante baba. Tuendelee.
Kwa hiyo kwenye maisha yake ya kijamii ya kumiliki familia zaidi ya mmoja, alivyokuwa hana shida, anaweza kuwa na familia labda za majike watatu.
Wapi Tanasha? Aha.
Kati ya hao watatu inawezekana wawili akaweza kuwafanikisha kuwapatia ujauzito watoto, maana yake anafyatua.
Watoto yani akafatua. Ndio.
Akishafyatua yeye, wale wamama hawana shida, kwa sababu kwa tabia za simba, kati ya dume na jike, jike ndo mwindaji, ndo mtafutaji chakula. Baba yeye kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba maisha ya ndoa yako Ninaposema maisha ya ndoa tumeelewana jamani?
Vizuri.
Tumeelewa. Tumeelewa.
Kwa hiyo kati ya wale majike watatu, kama wawili watakuwa wamepata watoto, ni jike mmoja tu atabaki kwenye kundi na dume, wale wengine wawili ambao mmoja ana mtoto na yule mwingine hana watoto, watakuwa wameenda kutafuta chakula kwa ajili ya wale watoto wengine waliobaki kwenye nini? Kwenye kundi. Sawa jamani? Kwa hiyo yule mama aliyebaki na watoto wote kwenye kundi anaweza kupata fursa ya kunyonyesha watoto wengine wa simba ambao sio wa mama yake.
Kiufupi yani simba dume ni Mario.
Kwa hiyo hata ukienda porini tunasema simba jike ni wa
Ana rekodi lebo huyu.
Ni hatari zaidi.
kumuogopa zaidi kuliko ni dume, kwa sababu
Yule alokando noma yule.
Sana.
yule ndo jike, yule ndo noma.
Yule ndo muwindaji.
Yule ndo mwindaji, yule ndo mtafutaji chakula. Huyu baba kazi yake ni kuangalia tu usalama wa kambi, kulea watoto.
Ndio maana hata yule alivyotutishia kaona
Kwa hiyo hizo ni baadhi, ni anatisha, na kwa bahati nzuri hapo unapomwona ana zaidi ya miaka 6 7. Na umri wa simba kimsingi ni kati ya miaka 8 mpaka 10, lakini simba ambao aliyekomaa huwa anaanzia miaka 6 na kuendelea. Na ukimwangalia hapo unawezaje kujua amekomaa? Kuna vitu viwili vya haraka haraka. Kitu cha kwanza, hayo manyoya ambayo nimeita main, umeona ameanza kuwa meusi. Akiwa kijana yanakuwa ya njano au yanakuwa meupe meupe. Lakini kitu kingine, alivyokuwa ananguruma hapo, ukimwangalia meno yake ni ya njano.
Hao ndo wabaya.
Kwa hata kama angekula nini, labda ni nyama, kama kupiga mswaki, yale meno hayaishi haraka. Lakini simba kijana meno yake ni meupe. Kwa hiyo ukishamuona tu meno ni ya njano na meno imeanza kubadilika.
Kiumbe hatari sana. Kijana noma.
Simba yoyote ambao ni makundi mawili, akiwa kijana kwa sababu anaanza kujifunza kuwinda, anakuwa ni mkali. Simba yoyote jike mwenye watoto ni hatari sana. Lakini simba yoyote mzee, kwa sababu anakuwa hana nguvu tena ya kuwinda, hana namna ya kutafuta chakula, kwa hiyo yeye atatafuta weak animal, na mara nyingi binadamu tuko dhaifu zaidi.
Kwa hata kama ni simba akiwa mzee kwa binadamu tunasema ni wa hatari zaidi, kwa sababu hawezi tena kuanza kupigana na kuwinda nyati.
Mitunga malengo wanakula nguruwe tu hao.
Kwa hiyo atatafuta mnyama dhaifu dhaifu kama binadamu. Na kwetu sisi wahifadhi ni kwamba simba yeyote atakayegusa damu ya binadamu au nyama ya binadamu lazima auawe, kwa sababu nyama ya binadamu ina kila kitu.
Anauliwa. Ashaonja testa. Ina tomato, chumvi, ndimu.
Kwa hiyo iko flavored. Kwa hiyo lazima tumuondoe ili asiweze kuleta madhara zaidi.
Bwana asanteni. Bwana asante sana.
Asante sana. Karibuni sana.
Jamani ndio mwisho hapa.
Brother.
Ndio.
Ah bro. Mimi nachimba basi. Nitakuja kukucheki next time bro.
Mimi nataka aruke ili akurukie.
Kaka kama ana mazoea.
Jamani, karibuni sana. Hili ni banda la mamlaka ya usimamizi wa wanyama pori Tanzania TAWA.
Shtue.
Kipindi tunamsafirisha na hizi keji za chuma, kwa hiyo alikuwa anasumbua sumbua.
Unaweza kumwataki.
Tulia bwana Diamond.
Kwa hiyo unaona pale kidogo tumpiga dawa kwa ajili ya.
Oya wewe. Simba. Sema meno yake.
Brother.
Umeona hiyo meno ya rangi gani? Ya njano, maana yake huyo ni mzee. Ila angekuwa
Sasa wanaweza kula kilo ngapi kwa siku?
tunasema simba hali chakula kila siku. Yes, anaweza kupata chakula cha nyama ya kilo 70 na akakaa wiki nzima hali. Lakini kwa sababu hapa hatuwezi kupata chakula cha kutosha, kwa hiyo angalau simba mmoja anakula kilo 20 kila baada ya siku 2. Lakini kama tungeweza kuwapatia chakula cha kutosha angalau kama kilo 70 za nyama, anatoboa wiki nzima bila kula. Na akipata chakula cha kutosha sana, wala hana time tena ya kusema aanze kuhangaika kuwinda. Wiki nzima akishashiba yeye anatulia.
Bana, anasema huyu jamaa anafanana tabia sana na huyu mnyama. Ali huyu.
Mnyama binadamu
Kila siku moja siku tatu ali.
Ali vitu vyote au ni
Na simba hasa huyo simba Wasafi huyu. Huyu simba pia sifa yake bwana huyu. Yeye huyu hana vitisho. Kwa wanawake yuko vizuri, sifa wamefanana hawa. Bana. Oi. Toa kamera amekaa hivyo. Sasa mbona yule akiinuka ni shughuli. Anaona vita ya watoto hiyo. Ana wewe nawe utawazuru hao wako wengi waache hao.
Oya, naona hata sura mnaanza kufanana.
Sema simba jamani mnyama.
Yo, cool, I see you next time bro. I come see.
Sema huyu kidogo kama.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.